Madarasani. Hatimaye leo mgomo wa wanafunzi wa chuo kikuu hicho cha Dar es Salaam sehemu ya Mlimani umepatiwa ufumbuzi baada ya wanafunzi hao kulipwa fedha zao za kujikimu. Kutoka huko, Kisa Mwaipiana anao undani wa taarifa hii.
Akizungumza na Channel 10, rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Daruso, Bwana Kitaponda Ahadi, amesema mgomo huo umemalizika jana usiku baada ya wanafunzi kulipwa fedha zao za kujikimu walizokuwa wakiidai serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, rais huyo wa wanafunzi ameiomba serikali kutimiza wajibu wa malipo ya fedha za wanafunzi kwa wakati ili kuepushia wanafunzi hao kuhangaika, hali inayosababisha migogoro isiyokuwa ya lazima.
Sisi ni wasomi, tunajitambua na serikali ni wajibu wake kutimiza kile ambacho inakifanya kwa wananchi wake. Sasa basi, mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba watekeleze kile ambacho wameingia mkataba na wanafunzi.
Kwa hiyo usumbufu tuliopata ni mkubwa. Unakuta umepewa assignment peji 10, hauna hela na unatakiwa usubmit. Kwa hiyo academically tume be affected kwa sababu watu wanamisi vipindi, uweze kuhudhuria vipindi una njaa.
Naye waziri wa ulinzi wa serikali ya wanafunzi Evarist Mbuya amekanusha taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari kuwepo kwa vurugu za kuvunja amani chuoni hapo.
Wanafunzi walikusanyika, wakakaa, wakawa wanatusikiliza, wakawa wanatoa maoni yao na nini, then tukajaribu kuyatufanyia utatuzi, ila kwenye swala la usalama kwa kweli hawakuharibu mali yote ndani ya chuo.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.